Bana, tuko mtaani na maeneo haya ya Mwenge, na unakumbuka last time tulifanya interviews na Pili Gladness, of course nafahamu pia ni mwigizaji wa uchekeshaji kwenye upande wa tasnia ya Bongo Movie, au sio? Leo tuko maeneo ya Mwenge, Pili yuko maeneo ya Mwenge. Pili, last time nakumbuka tulipiga story tuko maeneo ya Makumbusho. Impact ikoje leo kwa siku ya leo maeneo ya Mwenge mimi?
Leo watu walikuwepo wengi kwa sababu leo nimeamua niwafate wenyewe kule wanapokaa. Juzi tulikuwa tumeenda kwa makonda na madereva. Leo nimeamua kutembelea hawa kina mama. Leo ilikuwa special kwa wanawake, kwa wasusi hawa, ndo nimewatembelea sana leo maeneo ya Mwenge. Naona wamehamasika. Wamama wa Mwenge leo wamenifurahisha kwa sababu wanaelewa corona ipo na wanaonyesha kwamba sisi tuna uhitaji na tunashukuru umekuja, kwa sababu tulikuwa tunatamani mtu aje atutembelee, lakini tunashukuru kwamba umekuja. So it was very nice.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka last time maeneo ya Makumbusho pale, moja kati ya challenge ambayo nilikutana nayo ni jinsi ambavyo pia watu walihamasika na watu walikuwa na uhitaji wa vitu kama hivi, na hii imekuwaje leo kwa upande wa mini Mwenge?
Uhamasishaji na hisi juzi tulivyokuwa tumefanya na jinsi serikali sasa hivi inaendelea kuongea, naona sasa hivi watu wanaelewa. Hata kitu ambacho nimeshangaa, kitu ambacho juzi tulifanya, sikujua kama watu wataona kwamba tumefanya kitu. Na nikumbuka nilisema mtu yote ambaye ataguswa aje kunisupport. Mtu yote ambaye ataona kwamba tunataka kuisaidia jamii yetu aje. Namshukuru Mungu hii siku ya leo singeweza kuwa hapa kama sio huyu mdau, sio msanii, sio nani, ameguswa tu na ameona kitu ambacho juzi nimefanya Makumbusho, akasema Pili, naomba niungane na wewe tufanye hili. Na yeye leo amekuja tumefanya naye. Kwa hiyo pia tunataka tuambie watu waendelee kujitokeza. Bado, asante. Bado watu wana uhitaji, wanaijua corona lakini bado wana uhitaji wa hizi equipment bado, na pia elimu hizi ziendelee kutolewa. Nasisitiza tena, wasanii wenzangu na wadau wengine wote wajitokeze. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo kama wa mitumba hawa, kama wa mitumba hawa wangetakiwa sasa hivi wao wamevaa maski, kwa sababu mtumba ni vumbi. Mtumba ni vumbi, sijui unaelewa. Sasa hizi jamani, habari ya kazi jamani, wazima, samani samani na
Unaona wako busy. Umeshakuwa maarufu, njoo tupige nao story kidogo tuone jinsi gani ambavyo pia na wenyewe wamekuwa inspired. By the way, tunafahamu pia issue ya corona imekuwa ni tatizo wakina mama, na leo Pili Kitimtimu wamekuja kwa ajili ya kuwatembelea, sio mbaya ukizungumza pia.
usijali. Sisi leo tunatembelea wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndio tulikuwa tunasema watu wanaijua corona lakini bado wanahitajika elimu. Sababu tuna 80 lakini nyie wa mitumba jamani, mngetakiwa muwe mmevaa mask na hizi gloves kwa ajili ya kujizuia na corona, unajua eh? Umeona eh? Je, una elimu yote kuhusu hicho kitu? Hapana. Unaonaje tukakutembelea, tukakupa elimu, tukakugawia maski, sanitizer na gloves kama hizi ili wakati ukiwa unafanya kazi yako, uwe unaifanya kazi kwa usalama. Utapenda? Utafurahi. Sawa. Kama unavyoona ndugu yangu, watu wengi wanaelewa corona, wanatamani kweli wajikinge na corona, lakini sio wote wenye elimu kuhusu hii corona na sio wote wana vifaa au wanaweza kuvifaa lakini hajui nitumie wapi. Naona watu wanavaa maski lakini nivae wapi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo naomba sana serikali na ndugu zangu wasanii wengine, wadau kama huyu mdau aliyojitokeza, tuendelee kujitokeza, tutoe elimu kwa wafanyabiashara wadogo. Wakubwa tuachane nao, wamejifungia ndani baba kwenye magari yao, wamevaa maski, wako ndani na watoto wao, hawataki kufa. Je, tuwasahau hao wadogo wadogo wasusi wanaosuka, tuwasahau? Tuungane nao kweli eh? Wasusi sijui wafanyabiashara wadogo wadogo, inatakiwa mpewe elimu na msaidiwe hivi vifaa. Naombeni jamani, tusapotiane, tuwasapoti hawa wadogo wadogo. Shoga yangu endelea.
So, okay, sawa. By the way, najua baadhi ya wadau wanajitokeza kwa ajili ya kukusupport na vitu kama hivyo, na brother, kitu gani ambacho pekee kimekuinspire zaidi kwa ajili ya kuja kumsupport leo Pili kwenye hii issue?
Okay, corona nimeiona kwa ukubwa wake. Ni janga kubwa na ni janga la dunia, sio janga la taifa, ni janga la dunia. Na nilipofanikiwa kuona harakati alizokuwa anafanya dada yangu Pili, nikasema na mimi naweza nikaweka nguvu, kwa sababu sio lazima afanye mtu ambaye ana mafanikio sana au mtu tajiri sana. Chochote kila mtu afanye kwa nafasi yake. Tujitahidi kujikinga na kulidhibiti hili janga la corona. Ndio.
Okay, so labda unahisi mtaani watu wanaoelewa kuhusiana na kujikinga na issue ya corona?
Yes, ni kwa asilimia kidogo sana. Wengine wanachukulia poa, wengine wanahisi kama labda sisi wa Tanzania labda tuna ngozi ngumu, lakini hapana. Serikali yetu inajitahidi sana kutoa Elimu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania kuwajibika kwa nafasi yake, aweze kuhakikisha kwamba tunajidhibiti na hili.
Okay.
Yes.
Sawa. Pili, labda by the way pia tunakumbuka last time tulikuwa Makumbusho na this time around Mwenge. Na last time nilikuuliza kuhusiana na jinsi ambavyo pia hii issue itakuwa ni mwendelezo. Leo tuko Mwenge. Jinsi ambavyo pia wadau wanazidi kujitokeza, unahisi pia malengo yatafikiwa Pili?
Mimi naamini malengo yatafikia kwa sababu naamini siko mwenyewe. Ndio nilianza mwenyewe, lakini leo wamejitokeza wengine. Naamini kesho kutwa na kesho kutwa watajitokeza wengine, kwa sababu Tanzania sio watu wana roho mbaya. Tanzania hamna watu wenye roho mbaya. Sema kuna baadhi ya watu ambao labda wanaoga, hivi nikifanya nitafanikiwa, hivi nikifanya hivi itakuwaje? Kwa hiyo naombeni tu wajitokeze na hii itafanikiwa kushirikiana na serikali yangu na Wizara ya Afya na mkuu wa mkoa. Tutakutana yani wote wote tutajikusanya, alafu tutaenda kuwafuata wafanyabiashara wadogo wadogo kila kona. Lengo ni kuwapa elimu. Lengo ni kuwapa elimu kuhusu hili swala na pia kuwasaidia wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Na wengine hata kama sio wafanyabiashara, wale watu ambao tunajua hapa kweli huyu mtu hawezi kununua sanitizer, hawezi kununua maski, hawezi kununua gloves. Tutawafikia, mimi naamini.
Okay. Pili, watu wanazungumza labda hii ratiba yako au kampeni yako hii ambayo pia unaifanya kuhusiana na issue nzima ya corona. Watu labda kwa namna moja ama nyingine wanahisi labda Pili atakuwa anatafuta kiki, Pili anataka kuonekana ni mtu ambaye pia maybe yuko kimbelembele kujitoa kwenye vitu kama hivi.
Mtanisamehe sana, lakini huyu ambaye anasema mimi natafuta kiki, natamani nimtukane lakini namsamehe. Kuna mtu anatafuta kiki jamani kwenye ugonjwa. Hivi baadhi ya Watanzania wana upeo finyo. Watu wanakufa. Juzi tumefiwa na mtu mmoja wa Tanzania ambaye ameumwa na corona.
Mario.
Kweli tunaweza kusema kwamba tunatafuta kiki. Kwa ambaye atafikiria mimi natafuta kiki, na aendelee kufikiria.
Okay. Basi sawa, nashukuru sana Pili.
At least sekunde 20. Kwa hiyo unawaji wake. Unawaji unasugua na huko. Unaona? Kwa sababu kama bakteria zinajificha kwenye mikono, ndio maana wanatuambia tunawe kila siku. Kwa hiyo unanao, unahakikisha unapandisha mpaka na huku, kwa sababu vile virusi wanasema vinakaa mwilini kama siku 4, sikosei, ndio vinaanza kufanya kazi au vinaanza kukudhuru sasa. Kwa hiyo unatakiwa ukinao unasugua vizuri mikono, unahakikisha huku. Sometimes wale bakteria wanaweza wakajificha mpaka kwenye kucha. Kwa hiyo unahakikisha mpaka kwenye kucha zako unahakikisha unaziosha vizuri. Na huku watu wengi wanasahau.
Ugali wangu kwa hapa nitakulaje sasa?
Kwa hiyo unaosha na huku.
Sasa hapa nakulaje sasa?
Unasugua kabisa vizuri. Alafu ndo unafanya nini?
Kwa hapa nakulaje?
Ndo unanawa. Chukua tu muda wako, nawa vizuri tu.
Sasa hapa ni corona, hapa nakulaje sasa hapa? Au
Unanawa vizuri. Hivyo mama. Unaweza ukanawa kama mimi nilivyonawa.
sasa wandugu, nipeni na mimi kule kwangu bwana, nipeni na mimi sina uwezo wa kununua hicho kidude, nipeni basi.
Sawa, tunakupa. Ndio maana tuko hapa.
Ndio tu.
Jamani wote mmeona unawaje huyu mama anavyonawa.
Nisaidieni tu, yani hapo unaona
Nitawatia hapa ndoo muwe mnanawa hivyo. Maana tukiko na bado mabinti na sisi tunawategemea nyinyi katika biashara ndogo ndogo, inakuwaje? Asante sana.
Yaani leo Mbagala, Vikindu, Ikwiriri wote wanakuona.
Wewe ni mfanyabiashara wa nini? Msusi eh? Ukiwa unasuka unafanya nini kabla hujasuka? Tuseme umeshanawa. Ukiwa na gloves unaweza kusuka au kusuka, uweze kusuka bila kuwa na gloves.
Niseme ukweli, kusuka bila gloves siwezi.
Uwezi.
Yaani kusuka na gloves siwezi.
Uwezi. Kwa hiyo lazima basi. Aha. Au sitakuzuia kufanya. Sitakuzuia kufanya kazi. Ukifanya kazi kama hii msugua mama kuvaa hii ni
Imeshanika hii.
sasa.
Ni sijawahi kuvaa sasa, sielewi sasa.
Taratibu taratibu. Taratibu.
Huyu
Ingiza taratibu.
Sasa wapi kulia wapi?
anatafutiana kwa sababu mikono yake haina maji maji. Ikavalika. Kwa hiyo labda kwanza.
Njoo nayo kwanza. Njoo nayo. Na maji kwanza teleze.
Unatakiwa unawe kwanza. Tayari baba. Alafu na hii unavaa.
Njoo kwa hapa kiongozi.
Vaa.
Kiongozi, njoo na.
Hivi tumevitengeneza vyepesi, unaweza kupumua. Sasa hapo unaweza kumsugua mama vizuri akadamu bila wewe kupata maambukizi yoyote ya corona na bila na yeye kupata infection.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.